Na basi kwingineko, shughuli za kuwatafuta watu watatu ambao haijulikani waliko baada ya mashua kuzama huko Tudor, kaunti ya Mombasa, wakati wa hafla ya mchezo wa majini zimeshika kasi. Wakati wa mkasa huo watu 19 waliokolewa huku watu watatu waliosalia wakiwa haijulikani waliko baada ya mashua walimokuwa kuzama hapo jana jioni. Kundi la mashirika mbalimbali limekuwa likiwatafuta kwenye bara Hindi hivi leo ila halijafanikiwa, huku familia zao waliopotea zikiwa na matumaini kwamba jamaa zao watapatikana wakiwa hai. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ametoa wito wa utulivu huku makundi yanayoongozwa na jeshi la wanamaji yakiendelea kuwatafuta. Haya yanajiri huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakitaka kukamatwa kwa waandalizi wa hafla hiyo kwa kukosa kuweka mikakati kabambe ya kiusalama.
What is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. It is not going to be, anything can be able to happen. So a possibility is that the bodies could be anywhere in totality.
So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi. So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari. Tumekubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote hatutaki boti zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili.
Na kitu ambacho nilikuwa naomba pia ambao tuweze kupata msaada zaidi ni hiyo mambo ya hiyo hoteli iweze kuchunguzwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video hawakuwa na hiyo life jacket, so hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Tungependa pia iweze kuangaliwa kwa sababu ilikuwa inasemekana leo ndo finali yao, na pia tumeshukuru pia wameweza kuisimamisha, na pia tunashukuru pia wale ambao wanahusika kwa sasa.
Kwa hivyo tunaomba tu kwamba process hii ya kutoa mili ikiendelea, na tutakapopata mili tuweze kufanya postmortem, alafu tuweze kutafuta njia za kupata haki kwa zile familia.
Our call is for the immediate arrest of the organizer of this event